Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumamosi njema kabisa hii hapa, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema kabisa hii ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kila siku asubuhi na mapema kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mimi nakuwa na kunyambulia magazeti yetu haya hapa ambayo yanakuwa yanajitokeza kila siku hapa hapa. Nisikupotezea muda, basi mimi nianze kukusomea taratibu magazeti yetu haya hapa. Tuanze na gazeti letu la Mwananchi. Wao wanatuambia kwamba Rais Samia amesema kwamba nimemwondoa Kidata TRA maana angedata. Afichua Kidata ambavyo hakupendwa sababu ya udhibiti katika anakwambia mianya ya mapato, kupokea maelezo ya pembeni nje ya utaratibu. Ameeleza sababu za mabadiliko ya Jafo. Dr. Kijari anakuambia Mwenda abebeshwa zigo akitakiwa kufuata nyayo za Kidata. Aha, sawa. Wanakopia hapa kongamano la wajasiriamali 2024, Dr. Biteko awaonya wanaosumbua wafanyabiashara. Polisi yanika uchunguzi wanawana binti aibuka. Aliyechoma picha Rais Samia kukatiwa rufani achangiwa shilingi milioni 5.6. Kivuko cha Kigamboni mambo bado ni mchakato, matengenezo yanaanza. Ukurasa wa 6. Habari hii unaikuta vyema kabisa katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Twende moja kwa moja tukashike gazeti jingine hili hapa la Wamachinga. Wenyewe wanatuambia kwamba Rais Samia ameeleza sababu ya kumwondoa Kidata TRA. Ameeleza namna magenge ya wakwepa kodi yalivyokuwa yakimwandama. Amempa kibarua Kamishna Mwenda kupambana na wakwepa kodi. Waziri Jafo atakiwa kusikiliza wafanyabiashara Kariakoo. Sasa biashara ni 24 hours. Awararua wanaotukana viongozi. Nape awaacha wanahabari katika mitandao ya kijamii kuwa mstari wa mbele kulinda taifa. NEMC ya wataka wananchi kutenganisha taka ngumu. NMB yatoa mikopo ya trilioni 1.7 sekta ya kilimo miaka 5. UNESCO rasmi kuiunga mkono Tanzania mageuzi ya kidigitali. Hili hapa gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele wanatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Tukaligeuze kwa nyuma, wao wanasema kwamba Mwagara Tabora United yataka ubingwa 2024-25. Chama ampeleka Baleke Yanga. Aha. Man City kupokea ombi la Ederson. Simba yamtambulisha Valentino. Pia panakuambia Mpapai Cup kupiga vita mauaji albino Makombako kule. Gazeti lako la Wamachinga hili hapa wanakuambia hivyo katika kurasa zake za nyuma hivyo. Sawa, moja kwa moja twende tukaangalie gazeti jingine na tunakutana na gazeti hili hapa la Mwanahabari. Mwanahabari wenyewe wanatuambia hivi: Rais Samia amempa Waziri Jafo maagizo maalum, amemwapisha kuwa waziri wa viwanda pamoja na biashara, amtaka ahakikishe kuwa biashara katika soko la Kariakoo zinafanyika saa 24 pindi ujenzi wa soko hili utakapokamilika. Waziri Nape anasema tuna wajibu wa kuilinda nchi yetu, kutaneni kupanga mikakati utekelezaji wa bajeti. Huyu naibu waziri Pinda wanakwambia haya. Muhana wanakwambia Mativila, Mheshimiwa Mativila afurahishwa na viwango katika ujenzi wa barabara, shilingi bilioni 108.43 kuwezesha wanakwambia uanzishaji uendelezaji wa viwanda vya kuongeza thamani. Huyo ni Dr. Biteko anakuambia hivyo katika gazeti lako la Mwanahabari. Mwanahabari ukurasa wa nyuma wanasema waziri mkuu azindua kamati ya kitaifa katika maandalizi AFCON 2027. Wachezaji Simba wafanyiwa vipimo, nyota wapya waliosajiliwa Azam FC waanza kujifua. Haya, Hili hapo Mwanahabari kurasa zake za nyuma wanatuambia hivyo. Twende tuvuke maji moja kwa moja twende mpaka kule Zanzibar ambapo tunakutana na gazeti letu hili hapa la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Samia ametoboa siri ya mgomo Kariakoo, amempa maagizo maalum Dr. Jafo. Urusi yarejesha uhusiano pamoja na serikali ya Taliban. Tanzania Katari kushirikiana katika sekta ya utalii. Dr. Mwinyi, jamii isikwepe jukumu la malezi. Viongozi wa CCM msivikimbie vikao vya kikanda. Huyu ni Dimwa anasema hivyo, mpenzi mtazamaji. Sawa, basi tukaangalia katika ukurasa wake wa nyuma pia wanatuambia kwamba Majaliwa amezindua kamati katika maandalizi ya AFCON 2027. Zanzibar ampute kuhamisha michezo wilayani. Zahera atia timu Namungo FC pale. Sawa, basi moja kwa moja twende tukashike gazeti la michezo na burudani hili hapa Mwana Spoti wanatuambia kwamba hapo vipi sasa, anakuambia hauna, anakuambia na rekodi za chama mastaa waanza kupimwa afya. Klamo apelekwa Sudani. Coastal Union ya mkomalia Lawi. Taifa Stars ina kibarua kizito. Arteta England, ngoja tuone mambo yatakavyokuwa. Euro 2024 kazi ipo. Wanakuambia Euro ya leo Jumamosi ni Uholanzi pamoja na Uturuki majira ya saa 4 usiku pale Olympia. Hii sasa ni sifa anakuambia yampa Baleke mwaka mashine mpya hadharani Avic Town. Sawa, gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumamosi njema kabisa hii ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, ulikuwa unafuatilia vichwa vya magazeti yetu ya Tanzania. Hii hapa mpenzi mtazamaji, mimi nikutakia asubuhi njema. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii hapa, fanya hivyo basi kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, walibonyeze tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti yako haya hapa kila siku asubuhi na mapema 11 tu, magazeti yanakuwa yako hewani. Mimi nikutakia asubuhi njema na Jumamosi njema.